Bwana, ile vita ya chini ya maji, vita ya kimya kimya baina ya WCB pamoja na Otile Brown, kijana kutokea +254 naizungumzia Kenya, imeibuka tena na sasa hivi imekuwa moto zaidi ya ile ya kwanza. Je, nini ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wa WCB pamoja na Otile Brown? Je, nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Nini ambacho kimetokea? Niko hapa kujuza yote, na kabla ya kuanza nikusihi tu wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi, na kama hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea ndani ya the channel yako pendwa kabisa ya The East African Buzz, ukiwa nami Dope Times, nikihakikisha kwamba mida yako yote inakuwa bomba na dope kabisa katika mastori exclusive kama haya kupitia hapa hapa The East African Buzz. So tukiingia katika story yetu hii inamuhusu Otile Brown pamoja na watu wa WCB, na kama ambavyo unajua jana bwana Diamond Platnumz aliachia video ambayo alikuwa anajaribu madini yanayopatikana katika vieni, heleni pamoja na vipuli vyote katika mwili wa Mbosso, ambapo Mbosso bwana alikuwa anajaribu kumuonyesha Diamond ni kwa jinsi gani na yeye pia anamiliki vitu OG, lakini pia kwa uchache wake heleni zake zilikuwa anasema sio original, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa ana test pale wanaona, lakini katika kile kifaa ambacho alikuwa anatumia kutest madini kama ni ya kweli ama sio ya kweli, kifaa kile at some point kilikuwa kinagoma na kuonyesha kwamba kipo chini kwenye mstari wa kijani kabisa, huku ambako akigusa kule wekundu kumaanisha kwamba kitu hicho ni OG. So Otile Brown anaingiaje? Otile Brown anaingia tena baada ya yeye sasa kuanza kuonyesha ni kwa jinsi gani watu hawa wanatumia vitu fake, na of course amewachana sana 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 kupitia Insta story yake kwa yale ambayo yeye anayadai ya kwamba madini hayo ambayo Diamond na Mbosso wanajitamba nayo sio madini ya kweli. Sasa kama tunavyojua Mbosso pamoja na Diamond Platnumz wamejaa vieni. Je, nini ambacho kinaendelea baina ya watu hawa? So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameacha Insta story ambayo ameandika maneno yafuatayo. Anaandika Otile Brown anasema, with love, yani kwa upendo. Punguzeni kuvaa mabati shingoni, au sio? Mnachoresha. Hao ni watu gani ambao mnanunua kwao? Tuelewane. You all can't be talking rich all the time and still rolling on fugazi. Yani hamwezi mkawa mnaongelea utajiri muda wote kama mnajitamba kwamba nyinyi ni matajiri, mna pesa kuliko wasanii wote East Africa, lakini mwisho wa siku tena mnavaa fugazi, kwa maana ya kwamba vitu fake ambavyo yani havina thamani, au sio? Inspire game 100%, au sio? Kwamba mnajaribu ku inspire game na kuwafanya watu wajisikie kwa motivated kwa 100% kupitia nyinyi, lakini nyinyi mnavaa vitu fake. Anaendelea Otile Brown ambapo anakuambia ujanja ujanja wa nini? Ujanja ujanja wa nini and you all are blessed, yani ujanja ujanja wa nini wakati na nyinyi wote mmebarikiwa, yani mna vitu vingi ambavyo mnaweza mkavitumia ama mna pesa nyingi ambazo mmebarikiwa, kwa nini msinunue vitu original na mnajisifia kwamba nyinyi mko blessed, mmebarikiwa? Sasa mmebarikiwa gani ambaye anavaa vitu fake? Anaendelea Otile Brown anakuambia chaini baada ya miezi kadhaa huioni tena, maana imeshika kutu. Okay, so fine. Kumekuwa kuna mabadilisho mengi sana ya chains kama unavyojua wasanii, na hii Otile Brown ameenda ameitafsiri kwa upande wake yeye kwa kusema ya kwamba wasanii bwana wanavaa vieni afu baada ya muda wanakuwa hawavioni kwa sababu vimekuwa vimeshashika kutu kwa sababu ni fake. Anaendelea Otile Brown anasema wauza chain certified ambao wanaotambulika kwenye game duniani ni wanne tu. Wa kwanza ni Gerald Unlimited, wa pili ni Icebox, watatu ni Johnny Dang, lakini wa nne ni Ejura. Hao ndio dealers wa chains original, au sio? Ni hao tu. So nyie mtaonyesheni kati ya hawa wanne, nyie WCB mnanunua chain zenu wapi? Lakini pia amemalizia hapa chini, mbona tusinunue huko na sio na sisi anajua uwezo na sisi najua uwezo mnao, kwa maana ya kwamba anajua kwamba uwezo wa WCB wa kununua vyeni wanao. Sasa kwa nini hawanunui Gerald kutoka Jerry Unlimited, Icebox, Johnny Dang hapo aliyomtaja au Ejola? So hii inamaanisha kwamba WCB wanavaa chain fake kwa sababu wao of course wanaonekana mara nyingi sana wana chains, lakini hizo chain zao bwana hazijulikani wamenunua wapi, kwa maana ya kwamba hawawatagi ama hawasemi chain hizo wamepata wapi. Nadhani one time bwana Diamond Platnumz tushamuona kwamba akiunveil kitu kutoka Icebox, na hiyo of course ili verify kwamba amenunua vitu OG, lakini kwa sasa hivi haijulikani hii collection yake mpya chains hizi ambazo amekuwa nazo haijulikani amenunua wapi, kwa sababu zile ambazo zimepita.
Chache zake tuliziona kama amenunua Icebox, lakini sasa hivi hatujui hizi chains zake amenunua wapi. Na sio hivyo tu, Otile Brown bwana ni mmoja kati ya watu ambao yeye huwa anaonyesha sana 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 receipt kwamba nimenunua kitu sehemu fulani. Kama ni LV basi utamuona kabisa anatoka katika duka official la LV, ama brand yoyote ya nguo ambayo Otile Brown anavaa, huwa anajitahidi sana kama ameenda huko mbele basi huwa anaonyesha kwamba nimetoka dukani kununua 1 2 3. So hiyo inamverify kwamba yeye huwa anapenda sana kuvaa vitu OG, lakini kidogo kwa Diamond Platnumz na wasanii wengine imekuwa vigumu sana kuonyesha, na hiyo inawezekana ikawa ni ubizi, lakini vitu vingine ambavyo sababu nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wao ambazo zinawafanya washindwe kuonyesha ni wapi wamenunua chain zao. Lakini Otile Brown yeye anakomana na WCB na kuambia kwamba wanavaa vyeni fake. Otile Brown alishawahi kuingia Icebox na akakutana na ASAP Rocky kipindi hicho, kama sio Travis Scott. Kati ya hao wawili nadhani ni watu hao wawili. I think ni Travis Scott. Kama sio Travis Scott atakuwa ni Lil Baby, lakini kama sio Lil Baby nadhani atakuwa ASAP Rocky. Kati ya watu watatu mmoja wapo alishakutana naye Icebox na of course wakashare moments fulani hivi, nadhani baada ya hapo akachana, na hiyo inamaanisha kwamba Otile Brown alikuwa ameenda kununua vitu vyake OG kabisa kutokea Icebox. So wewe maoni yako ni vipi ambayo anasema Otile Brown? Je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz na Mbosso wanavaa vitu feki? Na kama kweli wanavaa vitu feki, hii ina effect gani? Kwa sababu kama unavyojua msanii ni lazima kujibrand na kujiweka sawa. Kama ambavyo tunajua muonekano kwa msanii ni kitu muhimu sana, ambapo anaibeba package yake yeye kama msanii na kujipa value mpya pale ambapo anatizamwa na mashabiki, na sio tu kutokea ovyo ovyo tu the way ambavyo anaweza yeye akatokea. Kitu hicho Diamond Platnumz anakizingatia sana, kama tunavyomuona body yake, nywele zake, of course, glasses anazotumia, miwani, I mean meno yake, drips zake na kila kitu kinachohusiana na Diamond Platnumz. So maoni yako vipi? Drop comment yako hapo chini, usisahau kulike pamoja na comment na pamoja na kusubscribe. Karibu sana, endelea kushare, tuendelee kufurahi pamoja. Karibu sana, endelea kuenjoy.